Mkakutana na kivambo kwamba kimejaa maji, yani hakipo, hamkioni. Wenyewe wazoefu wanapaki mitaa hii, wanasubiria hata masaa 4 5, kinarudi tena, watu wanashuka, wanaendelea na maisha yao pale pale juu. Kisiwa kinaitwa Funguni. We are now approaching to Funguni Island. Analzekit hatuwaoni jamani, mtaka kutuona bado uone kisiwa kinachozama, unataka kutuona sisi. Sisi ukiingia kwenye akaunti tunatuona tu jamani. Kisiwa hiki huwa kinazama chote, kinapotea kabisa. Boti kama hii inaweza kapita juu, ndio tumekifata, ndio maajabu yake. Usione watu hapo wao wanatamba hiyo mizungu namna gani, lakini anytime anytime hicho bwana kinaweza kikajaa. Kwa hiyo tumekuja ukishuhudia. Bwana.
Ukitaka chakula
Wapi?
hapo, chakula kinapikwa kingine hapo. Ukitaka chakula laki mbili unapikiwa sifu hapo, unawekewa kama tent.
Okay, kama wale kwa wale wamewekewa chakula pamepikiwa.
Kama tent unawekewa lako, unafanyiwa sifu, inakuwa kisinia.
Okay. Mtu anauliza kinazama vipi? Yaani hapa hii si bahari umeiona hapa?
Inakuwa hamna maji.
Na yenyewe kinakuwa haipo, huoni mchanga wote hapo. Wewe umeona kilivyokuwa kwanza kilivyo? Cha ajabu sana kweli kweli. Watu wanaoga kama pool tu. Mtu anaoga na hijabu si haba.
Sasa huko
Zoea. Nimesadikia wahenga, penzi lina raha yake, mzigo kwa tenga, kimfacho mtu chake, domo limekatwa ngenga, oh, umatemate najinyenga nyenga, mao mao maota wake sifanye nini? Ninavyoipanda milima, ulimi sikioni, mwili wote wanzizi, mwenzenu silali, mawili yote sina, tunaanza jikoni mpaka varandani twalindima yala.
Kama una mpenzi wako anakupenda, unamleta afu unamwambia haya, wenye mapenzi
Maji mazuri ya tofauti kabisa, maji ya hapa kama nyumbani vile kwenye swimming. Eh bwana, penzi limenzidia ni kubwa zito.
ya bluu, mara unaiona kutu.
Hello, ngesema penzi tulinywe kibarazani, tukitafuna maboga, nimekipanda uwani, kibustani cha uyoga, kishiba biriani, bebi tule mboga mboga. Sasa polisi wa nini? Kikosa nikamate wewe, mahakama ya nini? Naona kuna ngoma kule bwana, kuna hapa tukakutana na kivambo kwamba kimejaa maji, yani hakipo, hamkioni.
Umeona?
Wenyewe wazoefu wanapaki mitaa hii, wanasubiria hata masaa 4 5, kinarudi tena, watu wanashuka, wanaendelea na maisha yao pale pale juu. Kisiwa kinaitwa Funguni. We are now approaching to Funguni Island.
Wanakujengeni kila mtu na chao, unapikiwa pale pale.
Kinachozama wataka kutuona sisi. Sisi ukiingia kwenye akaunti tunatuona tu jamani. Kisiwa hiki huwa kinazama chote, kinapotea kabisa. Boti kama hii inaweza kapita juu, ndio tumekifata, ndio maajabu yake. Usione watu hapo wao wanatamba hiyo mizungu namna gani, lakini anytime hicho bwana kinaweza kikajaa. Kwa hiyo tumekuja ukishuhudia. Bwana.
Nataka chakula
Wapi?
hapo, chakula kinapikwa kingine hapo. Ukitaka chakula laki mbili unapigiwa simu, unawekewa kama tent.
Okay, kama wale kwa wale wamewekewa chakula pamepigiwa.
Kama tent unawekewa lako, unafanyiwa simu, inakuwa kisinia.
Okay. Mtu anauliza kinazama vipi? Yaani hapa hii si bahari umeiona hapa?
Inakuwa hamna maji.
Na yenyewe kinakuwa haipo, huoni mchanga wote hapo. Wewe umeona kilivyokuwa kwanza kilivyo? Cha ajabu sana kweli kweli. Watu wanaoga kama pool tu. Mtu anaoga na hijabu si haba.
Hapa ni
Kazoea.
Hapa
Nimesadiki wahenga, penzi lina raha yake, mzigo kwa tenga, kimfacho mtu chake, domo limekatwa ngenga, oh, umatemate najinyenga nyenga, mao mao maota wagefanye nini? Ninavyoipanda milima, ulimi sikioni, mwili wote wanzizi, mwenzenu silali, mawili yote si tunaanza jikoni mpaka varandani twalindima yala.
Kama una mpenzi wako unakupenda, unamleta afu unamwambia haya wenye mapenzi
Maji mazuri ya tofauti kabisa, maji ya hapa kama nyumbani vile kwenye swimming. Eh bwana, penzi limenzidia ni kubwa zito.
Ya blue. Mara unaiona kutu.
Hello, ngesema penzi tulinywe kibarazani tukitafuna maboga, nimekipanda uwani kibustani cha uyoga, kishiba biriani bebi tule mboga mboga. Sasa polisi wa nini? Kikosa nikamate wewe, mahakama ya nini?
Si wanacheza wale.
Naona kuna ngoma kule bwana, kuna hapa tukakutana na kivambo kwamba kimejaa maji, yani hakipo, hamkioni. Wenyewe wazoefu wanapaki mitaa hii, wanasubiria hata masaa 4 5, kinarudi tena, watu wanashuka, wanaendelea na maisha yao pale pale juu. Kisiwa kinaitwa Funguni. We are now approaching to Funguni Island.
Wanakujengeeni kila mtu na chao unapikiwa pale pale.
Analizeki hatuwaoni jamani, mtaka kutoa baada uone kisiwa kinachozama, unataka kutuona sisi. Sisi ukiingia kwenye akaunti tunatuona tu jamani. Kisiwa hiki huwa kinazama chote, kinapotea kabisa. Boti kama hii inaweza kapita juu, ndio tumekifata, ndio maajabu yake. Usione watu hapo wao wanatamba hiyo mizungu namna gani, lakini anytime hicho bwana kinaweza kikajaa.